Ilipo Simba, zilipo hamasa za Simba, basi Mwakitalima lazima utamuona. Mwakitalima, heshima yako.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka salama, niko vizuri, niko fiti kama Neo Maema, niko vizuri kama Morris Abraham.
Bwana, tuanzie hapa kabla hatujaenda kwenye hamasa zenu na michezo yenu. Jana uliona jezi za mtani?
Jezi gani?
Jezi za mtani za kimataifa.
Za nini mimi? Zile zenye apron hapa kwamba ukinywa uji ukitapikia ukiingia hapa.
Kama ile ni April.
Ni nini sasa?
Ni ubunifu ule Mwakitalima.
Ubunifu gani?
Kwa pale hamna ulioipenda hata moja.
Kuna jezi gani? Kwanza huyo mbunifu tungekuwa sisi Simba. Sasa tuko nyumbani kwake. Angetembea na bakola mwanzo mwisho.
Anasema apokee simu.
Hawezi kupokea simu nyumbani kwake hapajui. Mimi ningefika nyumbani kwake sio wizi. Ningeingia tu ndani kwake, ningeangalia thamani ya jezi zangu tatu, ningebeba kama ile TV la ukutani lile, ningeondoka nalo.
Lakini wenyewe inavyoonekana kama wameridhia mpaka wameposti
Wasilizie mchezo. Mtu yote anayependa kitu cha bure, hata umtengeneze kitu kibaya, atachukua tu.
kwamba ile hesabu yao ni kubwa bure.
Mtu yoyote uliyezoea mteremko, hata ukitengenezewa kitu kibaya utakivaa tu, kwa sababu ameshazoea mteremko. Kwani wewe una taarifa kwamba wamelipiwa boti Zanzibar?
So wamesema wanaenda wenyewe juzi.
Kwenda wanaenda wenyewe ndio waulize.
Yaani kwamba
Kawaulize kama majina yao yanasoma kwenye tiketi zao. Aposti mtu aniambie tiketi yake imesoma jina.
ngoja au wachezaji ama mashabiki?
Wale chawa. Hao chawa wao.
Mashabiki wa Yanga.
Mashabiki. Kama kuna mshabiki wale vielehele jina lake limeandikwa kwenye tiketi ya boti, atuonyeshe.
Kwa hiyo wao hata Zanzibar wanalipiwa.
Kuna mtu anaitwa Jumanne ametumia tiketi ya Zainabu. Kuna nini sasa?
Kumbe bwana Mwakitalima, ukiachilia mbali hivyo, jana kulikuwa kuna tuzo bwana. Mchezaji pekee kutoka Tanzania Clement Mzize.
Tuzo gani bwana? Hebu tuongelee habari ya Simba bwana. Tuzo alipata Sako kiatu bwana. Sako alipata kiatu, tuzo gani?
Kwamba hakuna jipya.
Kuna tuzo gani?
Mwakitalima si tuzo ya mchezaji bora.
Ameichukulia wapi?
Yeye alikuwa Tanzania lakini mwakilishi alikuwepo.
Nani?
Rais wake.
Tuzo ya kwako afu unaenda kupokelewa na mtu sio ya kwako.
Mgonjwa yule.
Mgonjwa atembei.
Ana magongo.
Atembei. Magongo hayafiki. Hebu mwe mnaongea vitu vingine ambavyo mnauliza vitu ambavyo vipo.
Kwa hiyo Mwakitalima yule ilibidi aende mwenyewe.
Mzigo wako kwa mara ya kwanza hujawahi kupata duniani toka dunia imeumbwa. Anaenda kukupokelea mtu, atakuletea nyumbani kwako, anaipeleka ofisini kwake.
Kwanza.
Yes, huwezi kwenda nayo nyumbani kwako.
Hapo utahifadhi.
Yaani wewe kazi yako ni kupiga nayo picha, ile sio ya kwako. Aliyekupokelea anakwenda kuiweka ofisini kwake.
So Mwakitalima kwenye uzinduzi wa hamasa kule Temeke Studio, nilimsikia Ahmed Ally akisema wamebadili muda ama mmebadili muda kwa sababu saa 10 ndio muda wenu mzuri wa machinjio.
Ndio wakati wakijua kinawaka pale.
Hii ipoje hiyo? Watu wanahusisha na vitu vingine hapa.
Vitu gani? Wewe ukitaka kuiona Simba kimataifa kwenye ligi huku wanatufinya, mara wameenda kutumwagia nini huku.
Huko kwa wakubwa wenzenu.
Huku ndio kwa wakubwa wenzetu.
Petro unamchukuliaje wewe?
Nani?
Petro Luanda.
Umeisha sema Petro ni msaliti. Tumemwona Yohana, tumemwona Yuda, tumemwona Marko, atakuwa Petro. Yule msaliti.
Kwa hiyo atoboi.
Atoboi, mtu yote msaliti atoboi. Maisha yake yote atoboi. Petro, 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 Petro. Watu wamemwona Yohana, watu wamemwona Yuda.
Kuna surprise kwenye mpira Mwakitalima.
Sawa. Wao wana surprise na sisi tuna surprise. Wao wamewahi kumuona Simba mweusi?
Hawajawahi bado.
Hawajawahi kumuona Simba mweusi. Basi wamewahi kumuona
Nani nikukumbushe? Morris hao?
Morris Abraham? Washawahi kumuona?
Bado hawajakutana naye.
Sasa nini? Sisi tulikutana na Maburu, tunawajua. Na hao timu yao moja tulikunguta pale pale nyumbani kwao.
Moja mliingia.
Wale wale, sio nao wanatoka hapo hapo Angola, kwani wanatoka mbali? Sawa na mmoja tu anatoka Chalinze, mwingine anatoka Vigwaza.
Lakini wanasemaga kwamba kwenye masuala haya ya group stage kuelekea robo finali hakuna mnyonge.
Kaka, tuna shida na pointi 9 hapa.
Nyumbani.
Alafu huko nyingine tunaenda kuitafutia nyumbani kwa mtu huko huko, tutaenda kumpapatua huko huko. Yoyote atakayeingia kwenye mfumo.
Aidha mumfunge
Au to draw naye.
alafu nyie wale
Sisi tuna shida tu na pointi 9 za hapa.
na uhakika mnao.
Alafu pointi nyingine moja au tatu tutaenda kumfumania mtu nyumbani kwake.
Kwa experience yao.
Kokote tena huyo ndio mzuri.
Wewe sana unasemaga ni mgumu huyo.
Yuko wapi?
Sio Esperance wa Tunisia,
Kuna kundi moja Simba aliongoza na pointi 13, Ahli waliongoza na pointi 8.
mbabe wa Afrika.
Mbabe wa Afrika alikuwa na pointi 8, mnyama alikuwa na pointi 13. Tulimzidi pointi 5. Sasa unataka nini?
Kwa hiyo hii ni reference tosha kwamba hata hao Esperance hawasumbui.
Tunakwambiaje? Ndio maana mtoto halali na nepi. Mtoto analala na pampers, halali na pesa. Ndio maana watoto wote wamekimbia.
Wapo zao Zanzibar.
Wamevuka maji. Wameona ili dimba kubwa Lupaso.
Ulimsikia msemaji wao
Kale ka uwanja kadogo kanachukua watu 15,000. Kwa hiyo ukiwaingiza bure watu 10,000, alafu hao watano hao 5,000 wakakata tiketi, uwanja umejaa.
kwamba ndo target yao.
Waingizwa bure wameshaondoka hapo. Boti kama mbili zimeenda waingizwa bure. Watu wako 8,000.
Wamebadilisha jina, wanaita Guantanamo Bay pale.
Guantanamo. Sasa lile ni gereza moja baya sana. Unaweza ukajikuta wewe ndio umeingia kwenye gereza lile umefungwa na usiishi tena kwenye gereza lile. Ukapotelea hilo gereza.
Wao si ndio wenyeji?
Wewe utakuja kuniambia watachagua uwanja mwingine.
Hivi alivyosema Ally Kamwe kwamba tangu uwanja wa New Amaan Complex utengenezwe, mechi ya kwanza kubwa ni wao dhidi ya FAR Rabat. Kuna ukweli kwamba mechi nzito,
Ni ukubwa gani kuliko tumecheza mechi sisi na RS Berkane au FAR Rabat, watoto sana kwa RS Berkane. Shida ya ugeni wa yule mtoto, mpira ameanza kuujua juzi.
sio kwamba tangu kitambo.
Mgeni wa mpira yule nikimwambia anitajie kikosi tu cha nyuma mwiko cha 2018, ataingia kwenye simu ana Google.
Mwakitalima juzi tu
Ataingia kwenye simu ata Google
kashasahau,
yule pale. Lakini nikimwambia mimi Simba 92 Mavumbi Omari Kemloni, Twa Hamidu Noriega, hawajui watu hao.
hajui hata mmoja.
Hata we mwenyewe huwajui.
Mimi siwezi kuwajua muda sana.
Uwezi. Simba hiyo hatari sana. Lel Ramadhani, Malota Soma Ball Jagla, Itutu Kigi Road Master, Hassan Hafifu kocha mchezaji, Madaraka Suleiman 92 hiyo.
Sina ngapi? Hata sijazaliwa mzee wangu.
91 92. Umenielewa? Hiyo Simba inacheza na Sports Club Villa ya Uganda, kombe la Afrika Mashariki na Kati. Hapo Villa imejaa watu, Adamu Ssemogerere, Majidi Musisi, Heli Mutego, Poa Sule, Onyango Diambo. Wewe acha bwana wewe.
Hatari Mwakitalima.
Hebu tuache. Niwaambie tu wana Simba, Jumapili ni siku ya weekend, ni siku ya kuenjoy, ni siku ya kwenda kuangalia pila biriani, pila minyamanyama, pila kachumbari, pila tatu, pila kipini.
Jumamosi je? Unachoka?
Nachoka. Nachoka.
Mwakitalima,
Wachezaji wa Simba endeleeni kuchezea Simba. Sasa hivi pale Singida Big Star, Kennedy Wilson Juma na Clatous Chota Chama, wao ndio wanawaambia hapa ndio Istanbul tuliwahi kuja na Simba. Hapa ndio, yani wale ndio wanawaonyesha wenzao kwamba jamani, tukiwa na mnyama Simba tulilala hoteli fulani kule. Hii Singida hii hatuwezi kulala hapa Ankara.
shukrani sana Mwakitalima.